Uliona sasa walivyokuwa wameingia pale uwanja wa airport.
Wale sio wamekata viuno.
Wamewadharau.
Ah, tunakuja kuwapigia mkinda hapa. Kwa sababu pale mcheza kavukavu.
Wanacheza kafukafu.
Wanapigiwa mkinda hapa hapa.
Kina ndo nini?
Goma la Kizalamu hilo.
Goma la Kizaramo.
Wanapigiwa hapo katikati hapo mpira huo. Pasi pa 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 pa.
Wanauchizivunga lakini.
Huyo Chizivunga kuna dawa yake yupo hapa kamati ya ufundi na yuko pap anafungwa yule pap.
Na yake ipi?
Dawa anaijua mzee Mpili hiyo.
Nayo mzee Mpili.
Wewe mtafute mzee Mpili atakwambia.
Maneno mnayatupa wananchi?
Eh?
Maneno mnayatupa?
Hatu tunakwambia ukweli. Wewe ukisema mpaka na kwa screen inaidhinishia hivi, sita nataka nini? Lakini niishie nakwambia ni uhakika. Leo anakufa, linakufa jitu.
Linakufa jitu.
Hebu niache kwa nikaangalia mpango wa bwana.
Kwani sizungumzia na ambao wanasema kwamba mmeingia bure, mshazoea vya bure.
Yanga utaratibu wetu si timu ya wananchi. Ngoja nikwambie. Hao wanaokuambia tumeingia bure, tunaingiza bure, wao hata siku moja mweze mshabiki wa upande wa pili ameshakula hata muogo mmoja kukaanga. Viongozi wao wakasema jamani, washabiki wetu kuleni muogo ya kukaanga, ameshakula.
Sema hao hawataki.
Hawataki gani njaa? Bosi wao njaa. Sio bosi wetu wana hela.
Bosi katoa zaidi ya bilioni 87 na ngoja na njaa.
Kazi weka wapi? Kila siku wanalalamika wenyewe kwenye vyombo vya habari, hii akina kutoka nje wanalalamika. Kaweka wapi?
Kwenye klabu.
Ikiisha wananunulia nyingine wewe.
Nitakununulia.
Maana wanaweka weka tu hapa. Yaani wao wana njaa, sisi ndio maana tunakuja tunaingia. Sio mara ya kwanza sisi tunaingia bure. Unataka kunibana eh?
Anakufanyaje?
Eh?
Anakuweka weka.
Ananiweka weka hapa. Sio kuweka hivyo bwana, usinifanyie hivi mwenzako bwana.
Nakuweka. Au pengine ndio maana vya bure mnavipenda sana.
Hapana, sisi utaratibu wetu wananchi toka enzi hiyo ya Manji. Tiketi zinalipwa tunakuja kwa sababu si shamba timu wananchi bwana. Watu wanaingia wanaangalia mpira wanaondoka. Lakini wao wakifanya hivyo wanaona tuiga sisi, ndio wanaogopa kitu hicho.
Wanasema nyinyi hamjiwezi kwa chochote.
Wao wanaogopa kuiga.
Hatujiwezi vipi wakati bosi wetu ana hela? Eh? Mabosi wetu si wana hela.
Sema hakuna starehe ambayo inaangaliwa bure.
Zaidi ya msibani ndio watu wanaingia bure.
Zaidi ya watu wanaingia bure.
Ah, sio kweli bwana wewe.
Starehe gani wanafanya bure?
Umesema hivyo.
Eh?
Starehe gani ya bure?
Si ndio kama hii mpira?
Jana tumeona Azam umesikia?
Wewe unataka kunipeleka na kutoka mimi sitaki kwenda huko. Eh?
Jana tumeona Azam wameingiza bure, mageti yalijaa kwelikweli na watu walipata madhara, waliumia wengine, waliibiwa. Kwenu nyinyi sasa wananchi leo.
Sisi utaratibu tumejiwekea wenyewe kwa sababu wananchi si wote walinzi. Yaani mshabiki wa Yanga siku zote akiambiwa kaa panga hivi anapangwa hivi. Usikii humu ndani kangoa viti wala kafanya chochote. Kwa hiyo utaratibu umeshapangwa, tutapanga mstari kuingia, tutaingia. Wakijaa watafunga mageti. Umeelewa eh?
Mara mwisho unakumbuka bure ilikuwaje hapa Benjamin Mkapa?
Zidi ya Mamelodi.
Mara ya mwisho mimi sikuwepo, nilikuwa Msumbiji.
Zidi ya Mamelodi kuwepo.
Sikuwepo.
Tuende kwenye hili mradi mpate ushindi, pengine na nyie mtafute manager kama upande wa pili.
Eh?
Na nyie mtafute manager kama upande wa pili ili muweze kupata matokeo mazuri kama wenzenu ugenini wamepata goli 3.
Ah, mimi nasema hivi. Tusiongee sana. Tusubiri mpira uchezwe. Alafu nitafute.
Mlikuwa nikutafuta.
Eh.
Shukrani sana.
Na kofia yangu nitafute, unaona wewe nipo. Nitafute.
Nimekuona.
Nitafute.
Haya, endelea kula ice cream yako.
Ah, da. Sasa iko wapi ice cream yangu sasa?
Maliza kwanza hiyo.
Ah, sasa inaonekanaje?